Hello, mambo vipi mwana SNS? Karibu sana katika kipindi cha Money Talk. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara. Linapokuja swala la kuanzisha biashara, kuna makundi makubwa mawili ya watu. Kundi la kwanza ni watu ambao wanamtaji fedha lakini hawajui wafanye biashara gani. Hawana wazo la biashara. Kundi la pili ni watu ambao wana wazo la biashara, wanataka kufanya biashara lakini hawana mtaji fedha. Sasa katika siku ya leo nataka tuzungumzie kundi la kwanza, watu ambao wana mtaji fedha lakini hawajui wafanye biashara gani au hawana wazo la biashara. Sasa kuna vitu vya kuangalia au vya kuzingatia unapochagua wazo bora la biashara. Yaani hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uviangalie ili kujua kama wazo lako la biashara litaenda kufanikiwa au la, litaenda kukupa faida au la. Sasa kitu cha kwanza ambacho kwenye wazo la biashara kinatakiwa kuwepo ni kwamba wazo linatakiwa liende kutatua tatizo au changamoto za watu. Kama wazo lako la biashara haliendi kutatua tatizo au changamoto za watu, basi hauwezi ukaenda kutengeneza fedha kupitia wazo hilo. Na hapa si swala tu la kutatua matatizo, si swala tu la kutatua tatizo. Lazima wazo lako litatue tatizo ambalo ni tatizo haswa kwa watu. Lazima litatue tatizo ambalo ni tatizo kubwa kwa watu. Kwa kadri ambavyo wazo lako la biashara linaenda kutatua tatizo kubwa kwa watu, ndivyo ambavyo una nafasi ya kutengeneza fedha zaidi. Kwa kadri ambavyo wazo lako la biashara linaenda kutatua tatizo la watu wengi zaidi, ndivyo ambavyo una nafasi ya kutengeneza fedha zaidi. Kwa hiyo swala si tu kutatua tatizo. Je, ni tatizo ambalo linawagusa watu wengi? Ni tatizo ambalo lipo kwa watu wengi? Ndivyo ambavyo una nafasi ya kutengeneza fedha. Ukitatua tatizo la nchi utapata fedha kutoka kwenye pande zote za nchi. Ukitatua tatizo la dunia utapata fedha kutoka kwenye pande zote za dunia. Hebu jaribu kutafakari kwa sasa hivi, kama itatokea mtu amekuja na dawa ya ukimwi, unadhani anaweza kutengeneza fedha kwa kiasi gani? Kwa sababu ukimwi ni tatizo haswa kwa watu na ukimwi ni tatizo la dunia. Kwa hiyo jaribu kutengeneza wazo la biashara ambalo ni tatizo haswa kwa watu. Kitu cha pili cha kukiangalia kwenye wazo lako la biashara ili ujue kwamba wazo lako la biashara litaenda kukufanikisha au la, ni kwamba wazo lako la biashara linatakiwa liendane na wewe. Nikisema liendane na wewe inamaanisha kwamba wazo la biashara linatakiwa kwanza liendane na vitu unavyovipenda. Lazima wazo lako la biashara liwe ni kwenye vitu unavyovipenda. Kama unapenda sana watoto, tengeneza fedha kupitia watoto. Kama unapenda sana mpira, unaweza ukafikiri kutengeneza fedha kupitia mpira. Lakini tunaposema pia wazo lako liendane na wewe, tunazungumzia wazo lako liendane na uwezo ulionao, area of competence au core genius yako iko wapi? Kuna kitabu kimeandikwa na Dr. Howard, ameandika kitabu kinaitwa Frames of Mind, Theory of Multiple Intelligence. Ameandika kwamba kila binadamu kuna aina 8 za ugenius. Kila binadamu ana aina moja au mbili za ugenius. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa kuzingatia ugenius ulionao. Sasa changamoto ya watu wengi ni kwamba wanafanya biashara kinyume na uwezo walionao. Ndio maana wanatumia muda mwingi, wanatumia fedha nyingi, lakini matokeo wanayoyapata ni kidogo. So lazima wazo lako liendane na wewe, liendane na vitu unavyopenda, liendane na uwezo ulionao. Kama una wazo la kufanya kuwa mwelimishaji wa masuala ya fedha, je, una uwezo wa kuelimisha? Una kipaji cha kuelimisha? Na vitu kama hivyo hapo. Lakini kitu cha tatu cha kukiangalia, wazo lako lazima lije na kitu cha ziada. Kuna mawazo mengi sana sokoni. Wewe si wa kwanza na wala hautakuwa wa mwisho. Sasa kwenye wazo lako kuna kitu gani ambacho ni cha ziada kitakachowapa wateja sababu ya kuacha kununua bidhaa sehemu walikozoea waje kununua kwako? Ndio una wazo la mapishi, la mambo ya vyakula, ndio una wazo la mambo ya usafiri, ndio una wazo la kutatua changamoto za afya, lakini kwenye wazo lako kuna kitu gani ambacho ni cha ziada? Kama wazo lako halina kitu cha ziada, huo ndo mwanzo wa wewe kushindwa kutengeneza fedha kupitia wazo lako. Ukiona wazo lako halina kitu cha ziada, huna sababu ya msingi ya kulipeleka sokoni, kwa sababu mwisho wa siku litakusumbua sana katika kutengeneza fedha. Lakini kitu kingine cha kukiangalia ni kwamba wazo lako lazima liendane na kipato ulichonacho. Usiwe na wazo la biashara la milioni 100 wakati wewe huna hata milioni 5. Wazo lako la biashara liendane na uwezo wako wa kifedha au kipato chako, au liendane na fedha ambazo unaweza ukapata. Inawezekana ukawa na wazo la kufanya biashara milioni 10, lakini wewe una milioni 10, lakini hizo milioni 10 una uwezo wa kuzipata aidha kwa mkopo au unaweza kuzipata kwa msaada. Kwa hiyo hapa ni kwamba lazima uchague wazo la biashara kwa kuzingatia kipato chako. Kinyume na hapo ndio pale ambapo mtu ana wazo tu la biashara, siku zote anashindwa kuanzisha biashara kwa sababu anategemea fedha zote zitoke kwa watu na yeye hana uwezo wa kuweza kuanzisha biashara kwa fedha alizonazo. Lakini mwisho na kwa umuhimu sana, wazo lako la biashara linatakiwa likidhi uhitaji katika jamii husika. Lazima upeleke bidhaa au huduma ambayo watu wanaihitaji.
Na usianzishe biashara kwa kukurupuka. Kabla hujaanzisha au hujapeleka wazo lako sokoni, hakikisha watu ujue wanahitaji kwa kiasi gani. Usio ukawa unataka kuwapelekea watu kitu ambacho hawakihitaji sana, alafu wewe ukapeleka sana. Isio ukawa unataka kuwapelekea watu kitu ambacho hawakihitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana wazo lako likazingatia uhitaji. Kwa mfano, kama una wazo la kufanya biashara ya chakula, ni muhimu ukajua ni kiasi gani watu wako tayari kununua chakula chako. Usio ukawa unataka unapika kilo 100 wakati uwezo wa watu kununua au kula chakula ni kilo 10. Kwa hiyo mwisho wa siku hapo utapata unajua kitakacho kupata. Kwa hiyo mwisho wa siku ni muhimu sana ukazingatia uhitaji uliopo. Fanya utafiti kujua watu wanahitaji bidhaa au huduma yako kwa kiasi gani, ili ujue fedha na muda na nguvu ambayo utaiwekeza. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mambo matano ambayo unapaswa kuyaangalia, kuyazingatia ili kujua kama wazo lako litaenda kukupa faida au la. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Unaweza ukajifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara kupitia kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0744 1266 40. Nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane wakati mwingine.